Kuna vitu tunavyokutana navyo vigumu. Kila mtu ana vya kwake, mimi na vya kwangu, lakini ninachokutaka ufanye, haleluya, viweke hivyo vitu vyako kwenye maandiko, na haya maandiko yaone ni sauti ya kweli ya Mungu kwako, alafu ngoja wakati wa Mungu. Mungu atafanya. Sema amina. Mtoto atakuja hata kama kizazi kimetupwa nje. Tumeona watu ambao wamezaa kizazi kikiwa kimeshaondolewa kwa visu vya madaktari. Mungu anajua jinsi ya kurudisha kizazi na kukupa mtoto. Hapana kata tamaa. Endelea kuomba na muamini Mungu afanyaye. Muamini Mungu atendaye. Muamini Mungu akuonaye. Muamini Mungu ajuaye mambo yako. Haleluya. Nimehudhuria harusi ya mwanamke wa miaka 54 kama sio 52. Na sijawahi kuhudhuria harusi nyingine kubwa kama ile, na nitaisema miaka yangu yote. Ile harusi paja la kuku lilikuwa kama hivi, paja la kuku. Ile high table tulikuwa watu sio chini ya 30. Kila mtu alikula paja la kuku namna hii, na moja tu unaacha kila kitu. Harusi ya mwanamke miaka 54 kama sio 52. Nimeshaiona. Hapa tumeshafunga harusi ya binti wa miaka kama sio 44 na 46. Sitaki kumtaja jina lake, na si mmoja. Tumeshafunga nyingine ya binti ambaye ni mke wa mchungaji sasa hivi na amefanikiwa kabisa. Yule binti alikuwa na miaka 30 labda sio karibu 38 au 36. Ameolewa hapa. Siwezi, sitaki kumtaja. Juzi tulikuwa naye mume wake kwangu na mtoto wake na mjukuu. Ndio, mjukuu mzuri kama maua, na mtoto wa kiume. Amesomea udaktari, amemaliza juzi. Mungu amewabariki sana. Kwa nini hata kubariki wewe? Kwani wewe ni kisirani kiasi gani? Kama ni kisirani, Mungu asamehe tu. Wangapi wanajua kutubu hapa? Kutubu ile ya kweli ya mchozi. Kumbe utubuigi wewe, huna cha kutubu sio? Wangapi wamewahi kutubu? Kama huna cha kutubu siku hizi. Umetubu kwa machozi, ukalia, na ndani pana sikitiko la kweli, na alafu kuna ahadi ya kuacha na kuto kuendelea au kuto kufanya au kuto kusema tena. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Na Mungu akisikia sio kama sisi. Mungu husikia na kusahau. Mungu keep record. He never keep records. Never. Mwambie mwenzako yale mambo uliyofanya Mungu hayatunzi kama ulitubu na kuacha. Mwambie na usiendelee nayo. So usiishi maisha ya hatia. Unajua hatia? Kuna mtu anaishi kwa hatia. Kila siku unawaza tu nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Alafu ukisema nilifanya, nilifanya hivi, ukiomba unaomba ovyo ovyo kama jizi, kama jambazi. Na maombi yako hayana kina. Lakini Mungu wetu ni wa neema, ni wa rehema, ni wa huruma, ni wa msamaha. Ila sio Mungu wa kuchezewa. Sema Mungu ni wa msamaha, lakini si msamaha wa kuchezea chezea. Ya, Mungu anasamehe. Mwisho nitakachokisema hapa, sio nikiongelee leo. Tukisoma mlango wa kwanza tunaona kama ndoa ilifanyika pale pale. Makenzi, mlango wa kwanza utaona Mungu alimuumba mwanaume, akamuumba mwanamke, na ndoa ikafanyika na wakaanza kuzaa watoto. Lakini ukisoma mlango wa pili utaona kwamba halikuwa jambo la mara moja, palikuwa na process kama aliyosema Makenzi na huyu nani ndugu huyo. Kulikuwa na process. Mimi ninaamini hilo kabisa kwamba Mungu alipoumba mwanaume hakumuumba na mwanamke hapo hapo hata kidogo. Mlango wa pili unafuta kabisa kwamba ni vitu viwili mbalimbali.
Mungu alimuumba mwanaume, hatujui alimaliza siku ngapi akamuumba yule mdada. Hatujui alimaliza wiki ngapi akamuumba yule mdada. Hatujui alimaliza miezi mingapi akamuumba yule mdada. Hatujui kama alimaliza mwaka au miaka mingapi ndipo akamuumba yule mdada. Kwa sababu ukisoma mlango wa pili utaona vitu ambavyo Mungu amevifanya. Hebu soma Bwana Ndanshao mlango wa pili kama ulivyo mwanzo kabisa, soma chap chap. Mpe kilongalonga kile au uje hapa. Mlango wa pili. Soma chap chap. Anza mwanzo.
Mlango wa pili.
Ndio.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
Hebu ngoja. Unaona mistari hiyo inakuonyesha muhtasari wa vitu ambavyo Mungu amefanya huko nyuma, sio? Unajua muhtasari? Muhtasari wa habari. Habari kwa ufupi. Lakini hizo sehemu zinakuonyesha vitu vya mlango wa kwanza kwa kifupi. Kifupi anakupa la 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 vikafanyika la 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 kwa kifupi Mungu alifanya akamaliza, halafu akapumzika. Twende mzee.
siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio uliozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito vya shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema.
Mwisho. Asante. Asante mchungaji. Mungu akubariki sana. Unaweza kuona hapo kuna maendeleo ya vitu vingine. Mlango wa pili unaonyesha kwamba vimefanyika, kama vile kuna bustani pale ambayo jina lake halikujulikana mlango wa kwanza, halafu kuna mito pale, halafu kuna mti pale ambao majani yake yanaponya, halafu tena kuna mti mmoja balaa hasa wa katikati kabisa ya bustani umepandwa pale. Nimejiuliza maswali mengi, bado nitajua mbinguni. Na mimi usiniulize kweli, sijui, Mungu anajua.
Huu mti ulikuwa kwa ajili gani ambao ulikuwa kikwazo kikubwa namna hii? Na alafu tunaona ya kwamba Mungu anamleta Adam, mke wake hayupo. Mungu anamleta Adam kusimamia, kutunza na kutawala. Yule dada hakuwepo. Ndio maana mlango huo, sehemu inayofuata ambayo tutaisoma baadaye, anasema katika tembea tembea, Mungu akishamweka yule mtu katika kutunza na kusimamia na kuongoza wanyama wengine na kila kitu, akaona huyu mtu si vyema akae peke yake, si vyema awe peke yake. Ameshatembea siku za kutosha, usimamizi wake ni mzuri, anakutana na wanyama ambao nafikiri katika hali ya uhusiano na ushirikiano na mazungumzo hawaendeani. Japokuwa lugha moja haikuwa tatizo, lakini hawakuweza kuwa na ushirika wa karibu sana. Akasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Lakini kabla ya hapo kuna kitu kimoja cha muhimu sana ningalipenda kukizungumzia, alafu tuende nyumbani. Cha muhimu sana. Hapo juu mlango wa kwanza pale. Lutembeka. Mlango wa kwanza pale, mstari wa 28. Tusome wote. 28, mlango wa kwanza 28. Sema Mungu akawabarikia. Rudia tena, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia. Kuna mbaraka na alafu kuna agizo. Kuna mbaraka na kuna maelekezo. Mbaraka unaoambatana na hayo maelekezo unasema zaeni. Napenda sana Roho Mtakatifu. Mimi hata koma Biblia, koma unaweza kuona zina maana kubwa sana. Ukisoma Biblia kwa kujifunza na kwa kutafakari, koma, semicolon, nukta, question mark na ile nyingine ya ulizo zina maana kubwa sana kama unasoma Biblia kwa kutafakari. Zaeni, koma, mkaongezeke, koma, mkaijaze nchi, koma, na kuitiisha. Why? Why? Zaeni, koma, mkaongezeke, koma, mkaijaze nchi, koma. Mackenzie, why? Why? Roho Mtakatifu anataka tusiende haraka. Don't read fast. Zaa, fikiria. Ongezeka, fikiria. Kaijaze nchi, fikiria. Alafu na kuitiisha. Kuna Biblia moja ya Kiingereza, nani aliye nayo? Nani mwenye Biblia ya Kiingereza? Hebu njoo soma bwana nani wewe, katibu au witness yeyote, wewe au witness soma. Why? Someni haraka jamani, mmoja wenu. Nataka hicho kifungu cha mkaitiishe inasema nini?
Mkaitiishe, anasema and subdue it.
Itaka hiyo. Hebu rudia tena.
And subdue it and have dominion.
Aya, subdued. Nataka neno tu subdued. Nilitaka neno subdued. Lina maana gani? Nataka wazungu waliojifunza Kiingereza wakakisema sawa sawa, wanaambie maana ya kusubdue. Wala waliosoma vizuri zamani au shule za English media, subdue. Msiniangushe bana. Ili kanisa lina wasomi kede kede. Hakuna msomi wa form 6 chuo kikuu, au ni wale mnaoongea Kiswahili na wanafunzi darasani? Kuna walimu wa ajabu sana siku hizi. Kiswahili ni cha muhimu sana, but nowadays kwa kuwa eti ni mwalimu anafundisha darasani. Nonsense. Lutembeka niambie. Sasa nitawalazimisha kama hamtaki.
Sema, tupe sentence fupi au maneno machache ya nini subdue. Ya, mpigie makofi. Natosha tu. Kuna nani kijana mdogo hapa? Njoo. Njoo hata we. Si utajifanya tu hata kama una nguvu kuliko mimi, njoo hapa. Kusubdue ni kumwambia mtu, hey, uko chini ya mamlaka, unamfunga. Kana chini, come on. Go down, go down, go down. Funga miguu. Alafu unaweza yeah. Hii umemsubdue, unangoja askari wengine waje. Kama ni kupiga risasi wapige, kama ni kubeba wabebe. Unaambiwa zaa, ongezeka, jaza nchi, itiishe. Sasa unaambiwa mpaka itiishe, unaogopa tu, moga tu. Alafu unafundisha uoga tu. Asante kijana mzuri. Uoga tu, uoga tu. Alafu maneno yako hasi, tabia zako hasi, mwenendo wako hasi, vitendo vyako hasi, kinyume cha kutiisha. Ovyo ovyo kweli. I know kuna wanawake hapa wamezaa kwa shida, kwa visu, wengine wameshonea watoto kwenye kizazi, unakuwa total bed rest. Hiyo naijua. Lakini kuna watu wengine Mungu amewapa neema ya kutupa tu kama mshale, tap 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 tap, alafu unafungia, unapeleka kwa mafundi wale wapumbavu, wanakufungia, wanakushona, wanapeleka majembe darini, hakuna watoto tena, vitoto viwili au vitatu. Na wamwambia zaa, sio Askofu Swai huyu, ongezeka, sio Askofu Swai huyu, jaza Tanzania, jaza Kenya, jaza Uganda. Hapo Makenzi ni wajinga kabisa, mnakwenda shule mnakuwa wajinga kabisa. Ovyo ninyi kabisa nyinyi. Ovyo. Na kina Lutembeka wanatufundisha utumbo tu hawa watu wazima alafu. Samahani dada Freddy, pote la mbali. Najua huko hapo. Mimi nimeona maajali ya mtoto mmoja, nimeona. Mimi ndiye niliyeletewa habari za mtoto wa David Mwakajinga, rafiki yangu ndiye aliyenipokea hapa Dar es Salaam na kunionyesha mapito pito mengi. Mke wake alizaa kwa shida, watoto wakawa wanakufa, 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 wanakufa. Karibu na yeye kufa, madaktari wakamwambia sasa mama, ukiendelea mimba zingine utakufa. Huyo mama tunafahamu kesi yake. Akazaa mtoto mmoja Joseph. Akifika form 4 wanafanya mitihani, baba yake akaja kwangu mimi, rafiki yake. Akanambia, sasa Swai, Joseph anamaliza form 4 na mimi sina uzao. Sasa nimuozeshe kabisa aoe, anikuzie uzao. Unacheka nini? Mungu akusamehe tu. Akukuzie uzao. Anikuzie uzao au nimwache aendelee na form 6? Inanisumbua kidogo. Nikamwambia bwana, hilo swali ni gumu. Muombe Mungu, atakupa uongozi, atakupa njia, atakupa namna. Ndio anafanya mitihani. Na yuko kule Tukuyu, anakaa kwa mwalimu mmoja anaitwa Minga, ameokoka, headmaster. Sasa walipomaliza mitihani, walikuwa wana tabia ya kuwapa wale watoto kutembelea popote wanapotaka, kama ni mjini, kama ni mbuga za wanyama, kama ni ziwani kule Nyasa. Wakati ule wale vijana wakasema tunataka kwenda ziwani. Mwalimu akamwambia Joseph, wewe sitaki uende ziwani. Unasikia? Joseph, unasikia? Akampiga marufuku. Wakakodisha gari, wakaingia na soda na vitafunwa na nini chochote kile, wanakwenda kutafuna ziwa Nyasa. Kule Kyela. Walipofika katikati ya njia, anamuona huyu Joseph kwenye gari. Akamwambia, wewe si nilikwambia usiingie kwenye gari, usiende? Sasa hawezi kumrudisha, ameshakwenda mbali. Wakaenda wakafika ziwa Nyasa.
Wakaanza kuteremsha vitu vile vya kula na vitafunwa na vinywaji. Joseph na binti mwingine naye ambaye yuko peke yake kwa wazazi, wakaingia majini ziwani, wakadive, piga mbizi. Huyo binti akaenda akashikwa na matope. Joseph akakatwa na jiwe karibu ligawanye kichwa, niliona mwili wake, kichwa. Wanangoja waibuke, hawakuibuka. Hiyo waibuka hawakuibuka. Ni kutafuta wazamiaji, ni kumuondoa Josefu. Amekatwa kama amekatwa na shoka. Na baba mwezi uliopita ameniuliza mimi hapa, unafanyaje, nifanyaje na Josefu? Nimuoze anikuzie uzao au nimpeleke form 5 na 6? Swai niambie. Sikuwa najibu. Mimi niko hapo ofisini hapo. Saa 11 inapigwa simu kutoka Mbeya na Askofu Peter Mwaisabila. Anambia askofu, huku tuna shida, tumepata na shida kubwa. Tunadhani tumejipanga hapa tukafikiria tukawa na mtu pekee Dar es Salaam anaweza kutusaidia ni wewe. Kaambia mzee, shida gani bwana? Mbona ongea kwa unyonge hivyo? Akanambia bwana, mtoto wa Mwakajinga Josefu hayuko duniani. Allah. We, niliingia chini ya meza hapa. Sasa ni wewe peke yako unaweza kunamwambia baba yao na mama yao. Niliingia hapo, nililia sana. I cried and cried and cried. Niliondoka hapo chini kwa shida kabisa. Nikaenda nikamwambia mke wangu, tunafanyaje? Nakwendaje kumwangalia Mwakajinga nimwambie habari ya namna hiyo? Nitamwambiaje? Nitaanzia wapi? Sasa zinakuja hizi. Kwa sababu nimeshalia hapo vya kutosha, tumefikiria vya kutosha. Karibu saa hizi tunakwenda kwa Mwakajinga, mimi na mke wangu. Hayupo. Mke wake yupo, akatupokea. Tunakunywa soda haimezeki, unakunywa maji haimezeki. Mchungaji yuko wapi? Mpaka mchungaji akaja saa 1:30 karibu saa 2. Namwangalia mchungaji, na lengwa lengwa wewe, nashikwa na kichefuchefu kibaya, nitatoaje habari? Nitasemaje? Nitaanzia wapi? Kwa kifupi nikatoa mchungaji nje baada ya muda, kampeleka mbali kidogo na pale nyumbani. Pale tulikuwa tunafanyia mitihani, mikutano pale. Nani anapafahamu? Pale tulikuwa tunafanyia mikutano pale. Nilimleta pale. Nikamwambia sasa nani? David, wewe ni rafiki yangu. Kama rafiki yako nimekutana na tatizo zito sana. Limenisonga, lakini nimemlilia Mungu. Wewe ni mwanaume. Shukuru Mungu umezaliwa mwanaume. Mbariki Mungu umezaliwa mwanaume. Umeokoka. Yesu ni Bwana. Akaniambia niambie basi nini mzee? Nikamsemea yote ninayoweza. Hapo nikamwambia ujipe moyo. Josefa yuko duniani. Unajua alidondoka hapo. Alidondoka hapo. Na mtoto huyu shida. Akaja tukatunga sasa habari kwa mke wake ili abebeke aweze kwenda Mbeya. Asinga alibebeka. Tukamwambia bibi yako, yani mama yako anakutaka, anataka watoto wote Mbeya kesho. Akasema hivi, nikamwambia mimi ndio nimepata simu, mama anakutakeni wote Mbeya, watoto wake wote Mbeya. Ase niliendesha gari mimi sijalifanya service ile Nissan yangu ya left hand, nani anaikumbuka ile Nissan ya left hand? Gari second hand kabisa nilipewa na missionary. Mnaninyima magari tu, si afanyie kazi nyingine isipokuwa kazi ya Mungu bwana Lutembeka. Ninyi ovyo kabisa ninyi, Mungu awasaidieni. Ovyo. Ovyo kabisa.
Wana wivu kama nini? Kina Kalinga hawa bure kabisa. Mkinipiga mawe sawa tu. Alafu mkinifuata nitawasema. Alafu mkome kwa nini mmenifuata. Lile gari niliendesha likiwa hivyo hivyo, no service. Na tumekusanya Dar es Salaam, unajua Wanyakyusa wanazika na mablanketi na mikeka na nini. Nikamzungusha akamaliza kuambia wazee wake wa kanisa wote habari usiku ule, tukatafuta hela, tukaondoka kesho yake saa 5. Sijawahi kuendesha gari spidi hiyo duniani. Saa 5 tukafika saa 5 pale kwenye mpunga mwingi pale. Sijui panaitwaje, nimesahau jina lake pale. Baada ya Igawa. Mbarali. Mbarali. Penye mchele mwingi sana. Tukafika saa 5 za asubuhi. Saa 5 usiku tumefika saa 5 za asubuhi. Mara moja nimetaka kuangusha gari, mara moja. Nataka kuangusha gari, mara moja. Hakuna aliyefahamu, hata mke wangu ajue. Mara moja. Nilikuta gari limefika pembeni kabisa kwenye majani huko. Nilirudisha kwa tabu mara moja usiku ule. Lakini Mungu alinisaidia tukafika. Wanyakyusa walivyo. Kuna watu wanaheshimu msiba, kuna watu wanajua kulia msibani. Mama hajafika yuko kule barabarani, wanaanza oi, oh Joseph, mama Joseph, oi, hajafika. Ninyi Wanyakyusa, Mungu awasaidieni jamani. Mnampasua mtu moyo hivi hivi. Hivi hivi. Ilikuwa mbaya. Gideon yuko wapi? Gideon yuko wapi? Gideon. Gideon yupo? Kuna vijana walikuwa wanasoma na Gideon pale Lugalo pale jeshini. Wakati wa likizo huyo alikaa shuleni huyo. Kijana mmoja akaja, mmoja ana pikipiki, akaja na pikipiki kuwaona pale. Sasa kati yao wale marafiki, kuna rafiki yao mmoja ana urafiki na huyo mwenye pikipiki. Akamwambia nipe niendeshe kidogo, oh, nipe niendeshe kidogo, oh, nipe niendeshe kidogo. Wakashindania shindania, yule akamshinda aliyekuja na pikipiki, akachukua pikipiki akaendesha. Mdogo wake mmoja ameshakufa, wako watatu. Mmoja ameshakufa, wako wawili. Na walikuwa wamejipanga waende kwao sijui Musoma, sijui Mwanza baada ya likizo. Ndio wakati wa likizo umekuja huo. Akamnyang'anya yule kijana pikipiki, akaendesha kuja huku kutoka pale Makongo pale. Akashuka bonde la Kawe, akaja kama anakuja Tenki Bovu, alafu akageuza, akarudi kule. Akakutana na gari limetoka Kawe pale pale, akaishia, akamcrash. He died there. Wamebaki wangapi? Mmoja. Kijana mmoja peke yake kwa mama, amekuzwa na mama. Nilimfahamu kijana yule akitoka Marekani. Hii njia ya kwenda kwa kina Dorcas ni White Sands, unaita nini? White Sands. Kutoka hapo Hapo Afrikana hapo, wale wanaofahamu ile njia, hii ni njia kuu ya kutoka mjini kwenda Bagamoyo. Hii ni kwenda White Sands. Hapa kwa sababu ya maji yanayotoka huku milimani kulivunjwa hapa, kukashuka kukajaa maji mengi sana ambayo hayaishi hata mara moja kabla barabara ya kujengwa hiyo. Kijana yule alikuja na Mark 2, kama sio Mark 2 ni gari nyingine, lakini aina ile ile. Akaja kutoka mjini hapa. Hapa kulikuwa stand ya taxi nyingi hapa wakati ule Afrikana. Taxi nyingi hapa. Akakuja hapa hivi ili aende huku, akashindwa kunegotiate kona, akaingia kwenye hili shimo. Wanamwambia kuna shimo hapo wewe, wewe taxi driver, wewe shimo wewe, gari limefanya, wewe shimo wewe, gari linaondoka, shimo wewe. Hakuna mtoto. Bwana wewe sikia. Mtoto wangu mimi nikiwa na maisha yale mabaya. I say witness, hebu simama rafiki yangu. Kuja, kuja hapa. Wewe Gideon njoo. Kuja Gideon rafiki yangu. Huyo Gideon ndio mimi huko nyumbani Masama na Machame kifamilia na kiukoo na kimachame chenyewe. Huyu ni mimi. Hata mke wangu anaweza kumuita mume wangu. Mtoto wa tatu wa kiume ni mimi. Anaweza kujiita Rogate. Huyu ni baba yangu mzazi. Sasa ni mtoto wa kwanza wa kiume. Morris hapa ni baba mkwe wangu.
Hapa mke wangu atamuita baba yangu na mimi nitamuita mkwe. Kule kwa wako wanaweza kumpa hata shamba. Hebu simameni hapa. Unaona hii mitoto hii? Sogea. Sogea bana. Hebu angalieni majamaa haya. Bado ni jamaa moja jingine hapo. Alafu bado wadada wawili kule pembeni. Mnaonaje? Nasema tu ukweli, hawa sio kwamba najivunia, nataka ujue Mungu ametupa. Kuna wakati tunakaa na mke wangu tunasema hivi kweli ni kwa nini tutamwomba Mungu vitu tu halafu hatumshukuru kwa kuzaa watoto tap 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 tap. Sikuwahi kupata shida yoyote, mtoto wangu hajafa, mimi sijafa. Mbona hatumshukuru Mungu kwa hilo? Tunaomba omba vitu vingine tu vya ajabu ajabu. Watano. Na kama sio lile li jamaa wazungu waliokuja wapumbavu sana waishio huko waliko, mimi nilikuwa nizae 12.
Amen.
Nilimwambia mke wangu wakati akiwa mchumba, eti Shimeni, sikuambia. Hey, mwambie anataka kuzaa 12, akacheka kama ulivyocheka. Nikamwambia kwa nini unanicheka? Mbona ninyi kwenu mko wanane? Ile mjamaa wazungu wale wakina Mackenzie wakaja hapa wakanivunja moyo. Na yule jamaa kule mwisho kule naitwa eti nani? Lindema. Ovyo. Ovyo kabisa nye shindwa. Unajua inapendeza sana. Kila mtu ana mji wake mahali. Na kwenda kwa mwanangu Witness, na kwenda kwa mwanangu Gideon, na kwenda kwa mwanangu Morris, na kwenda kwa binti yangu Dorcas, na kwenda kwa binti yangu anayenifanana kama Zungu Faith Linda. Kwenda zako wewe. Hebu ninyosha mikono kuambia Mungu awabariki watoto hawa. Mwambie Mungu awalinde watoto hawa. Mwambie ni vipawa kutoka kwa Mungu. Ni zawadi kwa mchungaji wetu na mke wake. Mungu watunze na kuwabariki sana katika jina la Yesu. Amina. Asante. Jamani, mnanisikia? Na kuacheni hapo. Wewe Sanga, hapana sikiliza mapagani. I tell you, those people are pagans. 100%. They are pagans of pagans. Don't bank on those guys. Hao jamaa sasa hivi Italia imeajiri Waislamu Waturuki 10,000 mwaka jana Januari, 10,000. Ukaajiri Waislamu 10,000, yani kufanya kazi za katikati, hawana watu kwao kwa sababu waliacha kuzaa, alafu wakaacha kuoa, wakaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanatwanga mavi, wajinga na nusu wale. Ndio kwa walikoishia huko. Pumbavu sana. Waafrika, Lutembeka nikwambie, nitakujia na mahesabu. Afrika haijajaa kabisa, wanakudanganya. Afrika haijajaa hata kidogo. Afrika Mackenzie haijafika bilioni 1.5 haijafika. Lakini India inakimbilia bilioni 1.5, iko 1.3. China iko 1.4 na Marekani iko 300 na hiyo Ulaya yote ukichanganya pamoja inakuwa kama bilioni 1, bilioni 2. Ulaya yote ukichanganya pamoja. Sisi Afrika nzima, bara kubwa kuliko mengine, hatujafika bilioni na nusu. Alafu mnaambia kwamba mnazaa watoto wengi wa nini? Watoto wangu hawajawahi kuwasha kwa kwao, kuwasha kwao hajawahi kuruka kwangu. Na huo maskini tuliokuwa nao, maisha ya tabu tuliokuwa nayo. Hawa walikula uji wa maziwa mpaka wakakifu, wanakwenda kuomba akina Mchaki huko uji wa limao, wakati wanapika kule nyuma kwenda kushuhudia. Wa kwangu hapa wenye mchanganyiko wa unga wa ulezi, una karanga, una maharage, tunasaga, alafu tunaupika kwa maziwa fresh kutoka kwa Mama Mboya. Alikuwa anatupa maziwa bure lita 1 kila siku. Una wakifu mchana wanakwenda kuomba unga wa malimao kwa watoto wanaokwenda kushuhudia, ukatuaibisha kweli. Mchaki, naomba uji. Sema watoto gani hao jamani?
Hajawahi. Angalia, soma neno, kaa kwenye neno, tafakari neno, liheshimu neno kama sauti ya Mungu kwa maisha yako. Sema amen. Simama hapo ulipo.